Moto umeumbwa, tushushe basi, tushushe. Mungu atujalie atudumishe katika kuswali, semeni amin. Sasa hapa duniani pepo ndio imeumbwa katika mambo hayo ya kukasirika, na ipo siku nitazungumzia swala la tukae kule, nitalisema. Yaani hatumalizi muadhara, nitakanyaga kule. Mashoga mtoni wamejaa sasa hivi, uongo naongopa. Na wengine kina dada mpo hapa na marafiki zenu washoga, na mkikataa nitakutaja. Mimi sinawajua, mimi nakaa hapo na kujueni wote, na siku ndo nitakuja na mada yangu hiyo, mashoga mtoni. She, tuna balaa huku, yaani huku kaumu Lutu si mchezo huku. Unajua kipindi kile kaumu Lutu ndio walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume, lakini wale washenzi walikuwa wamepanga mstari hivi, wako uchi, wa mbele anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele. Ibilisi likatokea likatazama ule mchezo, afu likawaambia, waungwana mjambo? Wakasema hatujambo, karibu. Eti wanamwambia Ibilisi karibu. Ibilisi akasema a, siji hapo kwa sababu mnadhulumiana. Kaambia bwana, dhuluma iko wapi sasa, tueleze. Akawaambia, mnamuona yule wa mwanzo yule, yule anafanya yeye, lakini yeye afanywi yule. Na yule wa mwisho si mnamuona yule, yule anafanywa lakini yeye hafanyi. Yule mbele akasema kweli, kila siku mimi nakaa mbele tu. Akamuuliza, sasa bwana mkubwa tufanyeje? Akawaambia duara, wekeni duara kila mtu. Hapo ndo asili ya mduara ukapatikana hapo. Lakini wale walikuwa wanajua hii dhambi. Sisi ummati Muhammad sasa hivi tumepitisha sheria. Marekani ishapita mwanamme kwa mwanamme kuoana ruksa, Australia tayari, Uingereza tayari, Msumbiji tayari, bado Tanzania tu hapa. Na mama hapa, si mama yetu Samia kuweka saini tu pale, sheria imepita, mwanamme kwa mwanamme kuoana ruksa. Ukipita njiani ukimkuta mwenzio umempenda unamtia maneno, Bwana Abdalla, mimi nishakolea, nataka mzigo huo, tunafanyaje sasa? Na ukikataa ukatae kwa majawabu mazuri. Ukimtukana na kumpiga anakukamata, anakupeleka mahakamani, anakufungulia kesi, umemnyima uhuru wake wa mazungumzo. Waislamu, inna lillahi, kisha huko semeni amin. Kwani unaomba wewe kufa? Sinaomba mimi. Na nikifika baba, mimi natembea na panga langu nalieka hapa. Niambie ujinga ujinga wako Sheikh Shafi, mimi nishakolea, nakupa moja tu. Maana mjinga mkubwa bwege, mimi na ndevu zangu nikakupikia chai we. Simuhuni mkubwa we. Sasa ndiyo hali ya maisha yalivyo. Dunia imekwenda kikomo sasa, tunakwenda katika kuangamia sasa. Sasa duniani hapa haya mambo mawili, wakati unatafuta moja, kuna watu siku ya kiyama watatamani bora duniani Mungu angewaumba wanyama. Yule mnyama unayemwona hana akili, tusi kubwa duniani umemfananisha mwenzio, we bwana uko kama mnyama, bonge la tusi. Kwa nini? Kwa sababu mnyama anaweza kuwa msibani wakaja kufanya mapenzi mbele yenu bila kujali chochote, kwa sababu hawana. Lakini kuna baadhi ya watu siku ya kiyama watamwambia Mungu, bora duniani ungetuumba sisi kuwa wanyama. Kwa nini? Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba. Watatamani makafiri siku ya kiyama, bora Mungu duniani ungetuumba sisi kuwa wanyama. Kwa sababu wanyama baada ya kuhukumiana tu Mungu anawageuza wote kuwa mchanga. Sawa sawa jamani. Leo kwa sababu muda umekwenda sana na nimepewa kusalimia, lakini kesho nitakuja kuiendeleza hii mada. Tuseme ni inshallah, tuseme inshallah, kwa sababu tunaye Habibu Othman Mazinge, tunaye ndugu yetu Adinani Sheikh hapa kwa ajili ya dua.
Niwaambie karibuni sana huku Mtoni, huu unaitwa uwanja wa sifa. Karibuni sana, na inshallah nadhani mpaka tukimaliza muadhara faida itakuwa imepatikana. Tusemeni inshallah. Ile saba saba itakuwa kesho kwa uwezo wa Mungu. Tusemeni inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.